Dozen Selection.
Kama vile ambavyo timu ya wanaume ya taifa, Taifa Stars, iliweza kufuzu katika michuano ya AFCON 2023 dhidi ya Algeria. Sasa ni zamu ya wanawake ambapo nao waenda kuwania tiketi ya kufuzu AFCON, na siku ya leo majira ya saa 10 kamili za jioni watacheza dhidi ya Ivory Coast katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Ni TWIGA Stars kina dada ambao ni wachezaji wa timu ya taifa ya wanawake wanania tiketi ya kufuzu AFCON, na wakiingia na kumbukumbu kwamba mchezo wa kwanza walipoteza kwa goli 2-0 Ivory Coast. Leo wanaenda kucheza dhidi ya Ivory Coast kutafuta tiketi ya kufuzu. Kumbukumbu labda pengine zinaweza zikawapa madhara gani?
Kwangu nadhani ubora ndio utaamua mchezo na game plan za walimu. Kama tulivyoona mechi ya kwanza walienda half time wakiwa bado hawajafungana magoli, lakini dakika 49, dakika 58 wakaruhusu magoli timu ya taifa ya wanawake TWIGA Stars. Kwa hiyo nadhani kitu muhimu ambacho kocha wa timu ya taifa ya wanawake Bakari Shime inabidi awe anashambulia huku akiwa na wachezaji ambao wapo sharp kwenye kujilinda. Yaani wawe wanashambulia huku wanalinda.
Wanajilinda.
Kujisemea wenyewe kwamba usikimbize mwizi aliyakuwa umeacha mlango wazi.
Yeah.
Kwa hiyo wao wanakimbiza mwizi lakini mlango huo umefanyaje? Umefungwa ili wasiweze kuruhusu goli.
Mfumo.
Maana kila goli linapofungwa inabidi wao wafunge magoli matatu zaidi ya ile, yani zaidi ya wenzao. Kama itapatikana goli moja inabidi wafunge magoli 4.
Yeah.
Ikipatikana goli mbili inabidi wafunge magoli 5 ndio anaweza kupita na kwenda kwenye hatua inayofuata.
Kwa hiyo ubora wa wachezaji ambao wapo kama kina Opa Clement, tuna watu kama kina Feti Densa, Clara Luvanga, pengine tutegemee kuiona Stars ikifuzu katika uwanja wa nyumbani.
Hicho ndio kitu ambacho Watanzania wote tunachokiombea kufuzu. Lakini game plan ya mwalimu na upambanaji wa wachezaji na kujituma na sisi mashabiki kwenda kujaza uwanja kinaweza kikatufanya tukashinda.
Yeah.
Maana mchezo wa kwanza tulifungwa, kwa hiyo sisi tunahitaji kwenda kushinda. Kwa hiyo sidhani kama tu talent ya wachezaji peke yake inaamua game plan, hata wao wana talent vile vile. Siwezi kusema sisi tuna Fenti Dancer, wao wana mchezaji ambaye pengine amemzidi hata Fenti Dancer yenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ni kujituma kwa wachezaji, game plan ya mwalimu, ila asisahau kujilinda, kwa sababu ukifanya makosa kwenye michuano kama hii ndio ilivyo. Ukifanya kosa moja anakuhukumu hapo hapo.
Pengine ni makosa yapi ambayo waliyafanya katika mchezo wa kwanza ambapo akifanyia marekebisho leo waweza akafuzu?
Makosa ni ulinzi, ni kiulinzi tu, kwa sababu huwezi kufungwa goli kama hujafanya kosa la kiulinzi. Ukifanya kosa la kiulinzi mwenzio atakufunga. Kwa hiyo wanahitaji kulinda kwa nguvu zote na wajitahidi kama kuna yani wajitahidi makosa ambayo waliyafanya kwenye mchezo wa kwanza wayapunguze au wayaondoe kabisa, ili yasiweze kuhukumisha na kuwafanya watoke kwenye hatua hii na kushindwa kufuzu kwenye michuano hiyo ya AFCON.
Tumezoea mara nyingi kuona timu za hapa nyumbani kama Yanga Princess kwa upande wa timu za wanawake, Simba Queens upande wa mfano kama kwa upande wa Fountain Gate Princess wamekuwa na timu ambazo ni nzuri, kwa maana kwamba tumesema wana timu za wanawake zimeimarika, lakini pia tukitazama hata under 20, under 17 ni imara. Pengine ubora wa timu za wanawake kwa ligi yetu ya Tanzania unaweza kaipelekea Taifa Stars kuwa na kikosi ambacho ni kizuri zaidi.
Yani ubora wa wachezaji utaamua, lakini pia na kujituma kwao. Tuna wachezaji kama Opa Clement anacheza Besiktas ya Uturuki, tuna Clara Luvanga, kuna Feti Dancer wa Simba, wapo wengi, kuna akina Aisha Masaka, hao wote ni wachezaji ambao ukiangalia Aisha Masaka anacheza nje ya nchi, yuko Ulaya.
Yeah. Spain. Yeah. Yeah.
Ukiangalia nani Opa Clement pia yupo Ulaya, lakini peke yake haisaidii kwamba utashinda, kwa sababu tumeona hata kwa wanaume Tanzania imefuzu mbele ya Algeria ambayo ina Riyad Mahrez, wana fullback ambaye anacheza Wolverhampton ya Uingereza, lakini sisi wengi wachezaji walikuwa ni wanaocheza hapa hapa ndani.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ni kujituma na yani kikubwa sana ni kuzuia yani makosa yale ambayo waliyafanya kwenye mchezo wa kwanza wasiyarudie, na wakipata chance ya kufunga wafunge, kwa sababu mechi hii inaamuliwa na magoli. Magoli matatu yanatupeleka kwenye hatua inayofuata.
Okay. Wito wako kwa Watanzania?
Ninachoongea tu na au ninachowaambia Watanzania wote, uwanja wa Azam Complex ni mdogo. Sio kwamba wanahitaji watu wengi sana, watu 7,000. Sidhani kama Dar es Salaam sisi, sio Dar es Salaam nzima tutajaza uwanja. Baadhi tu ya watu 7,000 ni kidogo.
Wanaenda kujaza uwanja, tujazane tena, ni bure, hautoi hata shilingi 10. Tunaenda uwanjani, tunashangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama tunavyoshangilia kwenye timu zetu za Simba, Yanga, kwenye mashindano ya kimataifa, hata kwenye mashindano ya ndani. Twende tukajitokeze, twende tukashangilie kwa nguvu zote, tuwape hamasa wachezaji wetu waweze kutuwakilisha na kushinda katika mchezo huo na kufuzu kwenye hatua inayofuata au kufuzu kwenye michuano hiyo ya AFCON.
Sawa, ni Arif Abdallah ambaye amezungumza kuelekea katika mchezo wa mkondo wa pili ikiwa ni wa timu ya taifa wanawake Twiga Stars kufuzu AFCON ambapo ataenda kucheza katika uwanja wa Azam Complex Chamazi muda mfupi kuanzia sasa ikiwa ni majira ya saa 10 kamili za jioni. Na mchezo wa kwanza Tanzania ikipoteza kwa goli 2-0 dakika 49 pamoja dakika ya 58 kipindi cha pili. Dua za Tanzania pamoja na wapenda soka ni kuiombea timu ya kina dada iweze kufuzu katika michuano hii. Kama timu ya wanaume iliweza kufuzu, basi tuna imani kwamba na timu ya wanawake itaenda kufuzu katika michuano hii ya AFCON. Nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutazama Dozen Selection. Naitwa Malkia wa Soka, naitwa Arif Abdallah na nyuma ya kamera amesimama J to the World.